Israel Kaimo ni katibu wa Chadema tawi hili la Gongali.
Ndio.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kimsingi sisi kwa suala la maendeleo hatujawahi kuwapinga serikali yetu, tuko pamoja, tunashirikiana.
Ndio.
Hata kwa ujio huo wa Kamatech tulikuwa pamoja. Ilitokea mahali fulani ninyi CCM mlianza kubishana, lakini sisi tukasema tuko pamoja na serikali ili tupate maendeleo ya kijiji chetu.
Sawa.
Kimsingi pia nakumbuka Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kipindi hiki cha masika iliyopita gari la Kamatech lilikwama huko barabarani kwa sababu ya kutokuwa na barabara nzuri.
Ndio.
Lakini wakaja kuchukua vijana wa hapa kijiweni, tukaenda kusaidia kuzishusha zile simenti, alafu ndio gari likatolewa kwenye matope, ndio sasa kulipokauka tukaanza kurudisha, alafu ndio zikaletwa hapa.
Ndio.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, shukrani yangu ni kwamba agizo lako naomba lifanyiwe kazi, na hilo tutashukuru kama wananchi wa Gongali kwa pamoja. Hili aliangalii chama Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Kwa suala la maendeleo tuko pamoja na CCM. Nafikiri mimi niseme tutafanya namna yote ya kuangusha endapo mtatuangusha kwenye suala la maendeleo.
Sawa.
Hilo ndio azma yetu kama wananchi wa Gongali na kama chama cha upinzani Gongali.
Ndio.
Lakini tutakuwa tunakosa sababu ya kuja kubishana na ninyi endapo mtatufanyia maendeleo kwa haraka.
Ndio.
Mheshimiwa, naona wewe ni mtu wa kazi, mimi nashukuru sana.
Ndio.
Na nafikiri sisi huwa tuna rekodi, lazima turekodi. Tutaangalia hizo tarehe zako ulizozitaja kama Januari hivi, tukiona barabara tutakosa swala la kuzungumza.
Ndio.
Lakini pia umeme, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ukitembea huku chini, mimi nilikuwa natamani tukutembeze kidogo, angalia nyumba ambazo kidogo ziko kwenye stage za kupelekea umeme. Lakini kijiji chetu kimsingi hatuna umeme, umeme umeishia tu hapa mtaa huu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Ndio.
Tulikuwa tunaomba agizo lako kwa hawa watu wa TANESCO pia liwe ni agizo ambalo kidogo litatendewa kazi, isiwe ni maagizo tu ya midomo midomo na ikawa ni hivyo. Mimi naona wewe ni mtu wa kazi, pambana, tutakuwa pamoja, tuko tayari kushirikiana na chama chako cha CCM. Kama wapinzani hatutawapinga, lakini endapo tu mtaonesha hali ya kusuasua kwenye maendeleo, lazima tutaondoa madarakani.
Katibu wa tawi wa Chadema bwana nani?
Israel Kaimo.
Israeli. Yeye ni mtu wa maendeleo na ametamka hizi sera za CCM anaziunga mkono. Yeye sharti lake moja tu, utekelezaji. Na mimi najua kwa sababu ni mtu mzima, hajamalizia tu kwamba tukishatekeleza yeye hana shida.
Sawa sawa.
Ndio maana anasema huyu mtu ni mtu makini sana. Unajua, angekuwa mtu wa ovyo ovyo hivi, yaani angeacha tu, angesema nyie watu wa ovyo tutawatoa nani. Kama kuna mtu anaelewa Kiswahili vizuri, anasema sisi tunaunga mkono sera za CCM, ila mkionyesha udhaifu kwenye utekelezaji.
Tutaondoka.
Lakini mimi nataka kusema Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwenye ilani alielekezwa kila wilaya apeleke hospitali ya wilaya. Leo hii tunavyozungumza kwenye mkoa wa Arusha, wilaya ya Longido ilikuwa haina hospitali ya wilaya. Leo imejengwa haijajengwa? Wilaya ya Ngorongoro ilikuwa haina hospitali ya wilaya, imejengwa haijajengwa? Wilaya ya Karatu hapa tulipo tulikuwa hatuna hospitali ya wilaya, imejengwa haijajengwa? Imejengwa kituo cha afya kule Mbuga Nyekundu, kimejengwa kingine Endabash, umeelewa? Mbulumbulu kimejengwa kituo cha afya. Ndio maana nimewaambia hata hii zahanati Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan hawezi kushindwa, kajenga maelfu ya zahanati nchi hii.
Anaweza.
Umenipa mtihani kwamba ukitaka iwe wewe tengeneza barabara, malori tena yanayokuja kama teki yasikwame,
Ndio swala la msingi mheshimiwa.
na umeme na zahanati. Sasa mimi nimekuambia kabla ya mwaka mpya barabara na umeme, sawa bwana, isipite nguzo huko kwa wananchi, sawa bwana. Hey, meneja ulibebe hilo, ni saizi yako huyu jamaa mumtunze bwana, sawa mwenyekiti.
Msimnyanyase nyanyase huyu.
Hata chai tunakunywa kwake, tunamwamini sana.
Huyu mtu makini sana huyu. Haiwezekani nikatoka nikakutana na mtu makini hivi. Sitoi hata nani, nitakuwa mkuu wa mkoa wa ajabu sana. Huyu mtu makini sana bwana.
Tunashukuru mheshimiwa.
Karibu CCM.
Asante, tunashukuru sana.
Sawa.